Yaani katika maisha yangu ya kiuni yote huu ninaopitia, yani kuna kitu kinanitesa sana yani. Hivi sigara unanifanya nakosa wachumba wazuri, unanifanya nizalaulike, unanifanya nionekane mtu ambaye sieleweki. Familia zenyewe zinanichukia kisa sigara. Nimefikia hatua sasa nimeshaona yani nimejizila. Ndo maisha gani haya kuishi? Naonekana mtu sio samani. Maisha yenyewe haya nishaona kama hayaeleweki yani. Mikosi na laana najipa mimi mwenyewe kupitia vitu kama hivi. Maisha yangu nishaona kama hayaeleweki mpaka saa hizi. Nishakuwa naishi tu, ili mradi tu siku imeenda, siku imekuja. Hivi dunia ina mwisho kweli? Yaani hata pozi nalokula hapa nimekaa kiuni, kiuni uni tu hivi, nani atakayenipenda yani? Mpaka saa hizi yani sielewi. Mimi niishige tu maisha haya kwa sababu ndo maisha niliyochagua. Ila Mungu naomba nisaidie, naamini kuna siku hivi vitu nitaviacha. Hivi itawezekana kweli? Mbona napata tabu sana. Bila kuvuta sigara nashindwa kuishi. Nimekosa hata mtu wa kunipa upendo. Sioni hata thamani ya maisha haya. Shalizika na miji vitu kama hivi hapa yani da. Basi tusema nishachagua maisha ya kiuni. So kesi taishi tu maisha haya haya mpaka pale itakapofikia hatua kuacha, ila naamini tu one day yes. One day yes. Maisha kiuni haya. Anyway, tuendeleage tu kula uuni. Hivi uuni ukoje? Uuni ukoje?
Ah, Sera yule. Ngoja nene. Ni mambo.
Bado poa.
Hali kinoma noma jo.
Kwa saizi swala la wanawake naona kwangu halipo kabisa. Swala la wanawake yani. Kwanza wanawake naogopa. Kwanza wanawake wengi hawapendi sigara. Unaona ninavyovuta sigara hizi. Sikufiche. Mimi hamna mwanamke atakayenipenda kisa masigara haya. Sasa unanipendaje kwa mfano?
Wewe vyenye ulivyo unavuta hizo sigara zako, uhuni wako, mimi nakupenda hivyo hivyo.
Ndo mara ya kwanza ndo nashangaa mdada kunipenda jinsi nilivyo the way. Mimi mwenyewe sijiamini, unajua. Sijiamini kama naweza nikapendwa yani. Ndo kwanza nashangaa yani. Kwanza polisi tu wenyewe yani washanichoka. Faili lenyewe limejaa kule. Maisha yangu yani nishajizila mwenzio.
Penda hivyo hivyo. Alafu kwa nini umevaa madude ya wazee haya?
Umesikia zaidi. Mimi naamini unaweza kuwa umenitamani tu. Huwezi ukanipenda kweli yani. Yaani kwa mwanamke ambaye anajielewa kunipenda mimi kwa hali nilionayo ni kazi ngumu unajua. Kazi ngumu sana.
John, mimi nakupenda hivyo hivyo ulivyo.
Ndio. Kusema kweli naomba tu unipe muda kwanza nijifikirie na mimi. Sababu naona kama maajabu hivi. Unajua? Wewe nipe muda uje hata kesho. Unaelewa? Kija kesho mimi najua tutaongea vizuri, ila kwa leo hii hapa mwanza na stress. Wewe nifikirie lakini usijali. Kesho uje nakuomba. Unaelewa? Mwanangu, yani videmu vya siku hizi vipi? Hivi anashindwa kutafuta handsome boy wamejaa huko anakuja kunifuata mimi chimbo. Mimi mtu mwenyewe mapenzi hisia zipo mbali yani da. Kwanza na ma stress. Yani bado namwaza demu wangu yule aliyeondoka na kiumbe changu. Kwanza kajioni kenyewe kameshazama, jua lenyewe hamna. Hapa niende zangu tu.